NBC Championship League. Championship League Highlights.
Ni raundi ya 12 ya NBC Championship League. Hawa hapa ni FGA Talent, wao watakuwa wakiwakaribisha nyumbani Copco Football Club kutokea Mwanza. Huu ni mwendelezo wa NBC Championship League. Kwa mbali sana utakuwa unaona safu ya milima ya Uluguru kutokea hapa Morogoro. Hii ni milima maarufu sana, watu hutoka mbali kabisa nje ya Tanzania kuja kushuhudia vivutio vingi ambavyo vinapatikana ndani ya safu ya milima ya Uluguru, lakini hii iko karibu ama inatazamana na ulipo uwanja wa Jamhuri Morogoro hapa mji Kasro Bahri. Tayari waamuzi wa timu zote mbili wako katika pitch, lakini pia timu zote mbili ziko hapo kwa ajili ya kusabahiana na kusalimiana kabla ya kuelekea kuzipepeta dakika 45 za kipindi cha kwanza. Waliovalia uzi mweusi hao ni FGA Talent, wakati Blue Bahari wenyewe ni Copco Football Club. Hii leo ni FGA Talent Football Club dhidi ya Copco Football Club. Mechi inapigwa Jamhuri Morogoro, ikiwa ni mwendelezo wa NBC Championship League, mechi ya kibabe kabisa. Hawa hapa ni waamuzi wa mchezo wa leo. Waamuzi wa mchezo wa leo wako vizuri kabla ama wakiwa tayari kuelekea mchezo. Watakuwa mwamuzi wa kati ni Dionis, atakuwa Dionis Mwanda kutokea Mbeya, lakini pia Mrisho Bakari kutokea Mbeya, Comfort Kilango kutokea Arusha na James Andrew kutokea Morogoro. Huyu atakuwa fourth official katika mchezo kwa siku ya leo. Hilo ndio jopo la waamuzi ambao watasimamia mchezo wa leo na wako tayari wakiwa na tabasamu kabla ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Bila shaka furaha yao, wako katika mchezo ambao wanauhusudu sana, wako katika mchezo ambao wanaupenda mno. Huu ndio nyakati nzuri zaidi za kufurahia kwa wale wanasoka wanaopenda kabumbu, lakini pia kwa sisi ambao tunafuatilia sana show za kibabe za NBC Championship League tunafuatilia, basi hii kwetu ni furaha kwa siku ya leo katika uwanja wa Jamhuri leo. Lakini Morogoro yote ina leo hali ya hewa ni nyuzi joto 27, wakati hali ya unyevunyevu ni kati ya asilimia 73 mpaka asilimia 90. Kwa hivyo hiki ni kikosi cha FGA Talent, mabadiliko kadhaa hii leo, lakini hayupo Jami Simba, nyota ambaye ana mabao mawili mpaka hivi sasa. Hii leo katika sehemu ya kushambulia yuko Musa Majuto, yuko pia Raymond Lulendi, yuko pia Januari Deodatus, yuko Rahim Peter Chikuni ambaye huyu yupo katika sehemu ya kuzuia Majaliwa Shabani kushoto na kulia ni Anaki Joseph Mtambi. Kwenye eneo la kiungo Andrew Raymond Chamungu na Zam Elias Zankufo nahodha wako hapo katika eneo la kiungo. Nyewe ndio wachezaji 11 ambao wameaminiwa na mwalimu wa kikosi cha leo. Haya, lakini kwa upande wa Copco ambayo iko chini ya Faisal Hao, wenyewe wamefanya mabadiliko katika sehemu ya kushambulia. Ameanza hii leo Saidi Juma Manoni, ikiwa ni mchezo wake wa pili. Ametoka kucheza katika mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City. Hii leo pia amepata nafasi ya kuanza, lakini Mohamed Aziz Hussein naye pia ameanza kwenye milingoti mitatu, lakini wengine wengi wabaki kwa wale wale. Kevin John Kayongo yuko pia top scorer, Abdulkarim Francis Segeja wa kikosi cha Copco, top scorer huyo, lakini pia ana mabao ya kutosha tu kwenye msimamo wa NBC Championship League akiwa na mabao 7 mpaka hivi sasa, Abdulkarim Francis Segeja. Wengine wameendelea kusalia hivyo hivyo. Mohamed Salam Katoto naye pia amepata nafasi ya kwanza. Andre Mengi Kihumbi kwenye eneo la kiungo, Elinyuesia Edward Sumbi naye pia yupo, lakini mbavu ya kulia hii leo ni Yona Johnson Haule, mbavu ya kushoto ni Shafi Abdallah Kalaba. Yona Johnson Haule alipata nafasi ya kuanza mara baada ya Hussein kuumia katika mchezo wa Copco dhidi ya Kenny Gold. Hawa hapa ni Copco wakiwa wanasali katika lango lao kabla ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Taratibu wa kawaida tu, wao wamechagua kufanya sala ama kupiga dua lilipo lango lao wakiwa wanaongozwa na mkongwe Yusuf Amos Mgeta. Wakati ili hapa ni bench la Copco chini ya Faisal Hao, yeye hii leo ndiye anadhamana kusimamia vijana wake. Leo Kazungu hayupo katika benchi la ufundi, lakini hawa hapo wenyewe ni FGA Talent, yuko Zamkufu akiwa anazungumza na vijana wake, bila shaka anawakumbusha mawili matatu kabla ya kuanza kwa mchezo. Hili hapa ni bench la ufundi la FGA Talent wakiwa wanaongozwa na Boniface Kiwale, ndiye kocha mkuu.
Toa kuna tabasa mlipo hapo, bila shaka ako vizuri. Muda wote kutokea sasa tutakuwa tukishuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Timu zote tayari ziko hapo, lakini wanaonekana kuwa watauanza ama watasukuma kabumbu. Kipenga cha Dionis Mwanda kimesikika kwa sheria kwanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana katika show za kibabe za NBC Championship League. Hapa ni FGA Talent dhidi ya Copco. Waliovalia uzi mweusi ni FGA Talent, blue bahari ni Copco. Haya, mwachukua mpira vizuri. Arafani na boli, weka shoti, amekwenda kuchukua vizuri Mohamed Azizi Hussein. Likiwa ni shambulizi la kwanza kabisa. Kalaba marusha mpira ule, Shafi Abdallah Kalaba ameuingiza ndani, lakini mwamuzi anasema tayari alishaucheza kwenye eneo ambalo aliruhusiwi ama mpira ulikuwa tayari ushatoka. Abdulkarim Francis Segeja hii leo kile ambacho unahodha kiko kwake, mchezaji ambaye ni top scorer wa Copco, lakini pia ana mabao 7 mbele yake. Hayo John Kayongo pia wamekwenda katika mikono ya Fadhili Anacret Kisunga, miongoni mwa wachezaji ambao wameaminiwa kutoka under 20 katika kikosi cha FGA Talent, basi ni pamoja na Fadhili Kasunga mlinda lango. Sio yeye tu, Januari Deodatus, Anaki Joseph Mtambi nao ni miongoni mwa wachezaji ambao wameaminiwa. Haya, cheza mpira Kevin John hii leo ni kama ameamua kushuti tu kutokea mbali. Haya, imewekwa cross ndani katika nafasi nzuri, lakini mpira umekwenda nje. Simba ambaye hii leo hajapata nafasi ya kuanza kutokana na kuwa na majeraha, yuko katika benchi leo. Umetikiswa vizuri Musa, kupelekwa mpira nje. Wakurusha sasa haraka haraka, wameanza Musa. Haya, bado mpira nao, weka shuti! Kazi nzuri imefanyika. Alikana mpira vizuri Sadiki Saidi Ramadhani, nyota wa zamani wa Mbuni, alienda kule kucheza kwa mkopo, lakini amerejea tena FGA Talent, anaonyesha ni akili tu. Alikana mpira vizuri, akauona mwanya, akaweka shuti. Mohamed Azizi Hussein amebaki kutazama tu nyavu zake zikitikiswa. Bao zuri sana. Makosa kiulinzi, walikosa umakini wakiwa wanamtazama tu, wakiwa wanamwangalia tu kwa macho. Walimkabia macho akiwa na mpira Sadiki Saidi Ramadhani, akamtazama mlinda lango alipo na kuweka shuti kali ambalo limemshinda Mohamed Azizi Hussein. Bao la kwanza akiwatanguliza FGA Talent. Sadiki Saidi Ramadhani amewatanguliza FGA Talent, Copco 0. Ameuanza Mohamed Aziz Washa, Andra Mengi Kihumbi, mtu wa boli sana kwenye eneo la kiungo, yuko comfortable sana kucheza mpira. Haya, John ameucheza mpira ule kwake Saidi Juma Manon, bwana mdogo tu huyo, msimu wake wa kwanza huu, na hii ni mechi yake ya pili akiwa anacheza Saidi Juma Manon. Mechi ya kwanza aliaminiwa katika mchezo dhidi ya Mbeya City, hii leo pia anaaminiwa kucheza katika mchezo huu na akiwa ameanza mchezo wa pili tu. Imani kubwa kutoka kwa kocha Faisal Hau. Acha leo tuone atampa nini. Mpaka sasa Copco wako nyuma, kati FGA wao wana bao moja, bao pekee likifungwa na Sadiki Saidi Ramadhani. Chamungu Mgeta weka upande wa pili, mpira umefika kwake Shafi Abdallah Kalaba, tafuta Segeja, mpira umetoka nje. Ni kama kuna kitu hakijakaa sawa, hasa mipira ambayo inatoka kwenye eneo la kuzuia kwenda kwenye eneo la kushambulia katika kikosi cha Copco bado haifiki vizuri kwenye maeneo ya mwisho yale. Haya, Segeja sasa amesogezewa mpira, anao mpira Segeja, amemwacha mtu. Segeja bado na mpira, lakini umekwenda kuondoshwa nje, kaenda kufanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka na kupeleka mpira nje. Musa Boban amenyang'anywa mpira. Andrea Mengi Kihumbi rejesha mali nyuma ile kwake Yusuf Amos Mgeta. Pana ule Kalaba, Kihumbi kwake Mgeta sasa. Cheza na Kalaba. Amisha Elinywesia imefika kwake Mhando Robert Washa. Wanatoka sasa kwenye eneo lao la ulinzi. Mhando Robert Washa ndio anaye mpira.
Ameamua kuipiga ndefu kumtafuta Segeja, lakini mpira umekwenda moja kwa moja alipo mlinda lango na umekuwa faida yake. Naweka mbwembwe mbwembwe zake zile. Fadhili Anaclet Kisuga ajaribu kuweka mbwembwe, hajapata shinikizo lolote wala kutishiwa tishiwa vile. Kwa hiyo amekwenda akijaribu kubuy time. Cross ndani, Elinywesia sasa na ukimbilia mpira, pitisha pasi katika njia ile. Kevin John amecheza na Abdulkarim Francis Segeja, anao mpira Segeja. Kati wa manjonjo manjonjo yale amejikuta akiupeleka mpira kunako mkono, na mwamuzi ametafsiri kwamba ameshika. Fadhili Kisunga ametoka mlinda lango katika nafasi, amekwenda kujifunga sasa. Yusuf Amos Mgeta, ni mpira wa kulazimisha ule, ulisukumwa ukamkuta pabaya sana Yusuf Amos Mgeta. Amejitumbukiza mwenyewe Yusuf Amos Mgeta, mkongwe, nyota wa zamani watoto Afrika, Geita pamoja na Pamba. Hoi, upara umewaka moto, wako nyuma sasa mabao 2-0. Ni kama mambo yanayoendea kombo hivi. Katika mchezo uliopita walipoteza dhidi ya Mbeya Kwanza, Mbeya City. Lakini sasa ni wasaa mwingine. Yusuf Amos Mgeta, mpira ulipigwa mlinda lango akiwa ametoka Mohamed Azizi Hussein akapishana mpira ule. Mwenyewe anamwambia ulitoka mapema sana. Ni kama na yeye alishindwa kuondoa mpira katika eneo la hatari akajikuta akiutumbukiza mwenyewe. Yusuf Amos Mgeta ameandika bao la pili akijifunga mwenyewe. FGA Talent 2, Copco Football Club 0. Bado upo tena mpira ule. Ndipo kumtikisa mtu Majaliwa Shabani Mbaga. Mbaga analazimisha, anafanya nini? Bado mpira nao yeye Mbaga. Ametaka kumbabatiza mtu. Dakika 3 ndizo ambazo zimeongezwa baada ya 45 za kuhesabu kufika. 3 zitakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mpaka sasa FGA Talent 2, Copco 0. Mpira wa kona huo umenyongwa naye katika nafasi nzuri. Oh! Ni kona ambayo imepigwa na kwenda kuzama yenyewe. Ameutumbukiza mpira yeye mwenyewe, bao lake la pili kwa siku ya leo, Sadiki Saidi Ramadhani. Mpira ambao ulikuwa unadhaniwa kama hauna madhara hivi, lakini alivyounyonga ndivyo ambavyo umekwenda vizuri mno na kuzama moja kwa moja katika nyavu. Kona ikipigwa na kutumbukia yenyewe, Sadiki Saidi Ramadhani anaiandikia FGA Talent bao la tatu, ikiwa ni bao lake la pili kwa siku ya leo. Kazi nzuri imefanyika hii leo, ni kama FGA Talent wanajiokotea dodo katika mpira. Copco Hoi anawaambia wazee wangu freshi kabisa kwenda kushangilia na wachezaji wenzake ambao hii leo hawajapata nafasi ya kuanza wakiwa wanasumbuliwa na majeraha. Sadiki Saidi Ramadhani huyu alikuwa Mbuni msimu uliopita, cheza kule kwa mkopo. FGA Talent wakaona kijana amekuwa sasa, wamemrejesha nyumbani kuja kuwasha moto, na hii leo wanaonyesha Faisal Hau anachokifanya ni kutoa macho tu, haelewi hapa. Bila shaka atakuwa anasema imekuwaje? Ndio imeshakuwa hivyo, ilivyokuwa imekuwa. Haya, boli wanacheza lakini wanafungwa. Ona Copco Elinywesia nyuma ya mpira. Elinywesia sasa ameucheza mpira katika nafasi nzuri, umetengwa, umedondoka pazuri. Kihumbi cheza mpira ule lakini umekwenda nje. Andrea Mengi Kihumbi. Boban Majuto. Majuto Boban cheza na Elias Zamkufo juju, mpira ule bado upo. Yusuf Amos Mgeta amecheza na mlinda lango wake Mohamed Aziz. Hata hivyo ni offside tayari, kipenga kinasikika haraka haraka. Mohamed Aziz ameuanza mpira, piga Kihumbi, Andrea Mengi umepigwa mbele juu juu, gonga anatafutwa Naku James Kazimoto na control mpira lakini umekwenda nje.
Naku James kazi moto huyo. Acha tuone nao itawalipa kwa kiasi gani. Ameingia Sadat Mpochi, mpira wa kutenga huo. Mgeta Yusuf Amos, Andrea Mengi Kihumbi, Abdulkarim Francis Segeja, mpira nao amewapindua watu vizuri, jaribu kuondoka kwa kasi lakini haijawalipa. Haya, bado nafasi nzuri, babatiza mpira ule, bado tena amebabatiza mtu, mpira umekwenda nje, ni kona. Mpira wa kona ule umechongwa ndani, bado tena kinumeondoshwa. Kushambulia sio timu ambazo zinapenda sana kukaa nyuma, ndio sababu bila shaka tunaona hiki ambacho tunakiona. Kilaba,
Chuo gani mwanangu?
Shafi Kilaba, mpira wa kurusha. Naku James Kazimoto, imewekwa cross, mkumbatia mtu, tafsiri ya mwamuzi. Mpira wa kutenga kwenye eneo zuri, weka upande wa pili sasa. Makoye amewekwa chini, Joe Ephraim Makoye, eneo zuri la mpira wa kutenga. Juventus Fabiani Juvian yuko nyuma ya mpira, wakati huo anapanga ukuta wake Mohamed Azizi Hussein anaelekeza pale ambapo anahisi kuna hatari zaidi, ndipo ambapo anataji wabane, lakini hapa anapeleka katika nguzo ya kwanza kuhakikisha kwamba kwanza anaweka watu. Juventus Fabiani Juvian cheza mpira lakini umekwenda katika mikono ya Mohamed Azizi Hussein. Yona Johnson na ule Cyprian Mtesigwa, Zamkufo Elias, mpira ameunawa kutenga huo. Kadi ya njano hiyo, mwamuzi anacheka na nahodha pia anacheka, wote wanacheka. Zamkufo Elias anamwambia vipi, umeiona? Yeye nimeiona hiyo, fresh safi. Mbia yeye fresh, umeridhika? Anamwambia fresh, kama umeridhika basi hamna shida. Anaweka kumbukumbu zake sawa sawa mwamuzi. Anamwambia vipi mzee, angalia, shaweka kumbukumbu, angalia mzee. Hiyo ni kazi yangu, wewe kwako ni kucheza mpira. Yusuf Amos Mgeta ni kama anaongea jambo hivi na bench la ufundi. Boli hilo hapo, gozi la ng'ombe limekaa katika nyasi. Anatafutwa Naku James lakini amekataa Rahim Peter. Bado tena upo Fani na mpira ule. Haya, bado jaribu kumzunguka mtu lakini Rashid Ramadhani Kishiwa bado tena mpira nao. Kishiwa sasa ameutupa mbele kabisa ule, kama ulivyokuja na uondosha Majaliwa Shaban.
Boban sasa Alfani na mpira ule, ameongeza kasi, bado mali anayo, lakini amekataliwa kutengeneza shambulizi. Anda Robert Washa kusogea, Shafi Kilaba kwenye eneo zuri, weka cross Shafi Kilaba, lakini amekwenda kucheza mlinda lango, bado tena ipo Naku James lazimisha mpira. Oh, amekwenda kucheza mpira lakini umekwenda nje. Cyprian Mtesigwa licha ya kwamba alipeleka shambulizi stahiki, lakini mpira ule umebabatiza mtu, umekwenda nje. Cyprian Mtesigwa, utakuwa mpira wa kurusha sasa. Shafi Kilaba ndiye ambaye anaaminiwa katika mipira namna hii. Shafi Kilaba sasa ameinyonga ndani, ndefu sana ile. Upande wa pili Agiri Aristides amebabatiza mtu, bado mpira upo. Haya, amechukua tena Copco. Mpira nao lakini amedondoka mtu chini, mwamuzi anasema nini, twende. Mpira umepigwa mbele, fika kwa mlinda lango Mohamed Aziz. Mgeta Yusuf Amos tupa mbele mpira ule. Kung'ang'aniana, umedondoka katika nafasi nzuri ile, lakini Cyprian Mtesigwa amechelewa, amekwenda kumvaa mlinda lango Fadhili Anaclet Kisuga, yuko chini, alikwenda kumvaa wakati anakwenda kuwania mpira ule. Mwamuzi anatabasamu tu, ni kama anamuuliza vipi, uko fresh? Bado yuko chini. Anacholalamika ni kama amepata maumivu katika paji la uso wakati anakwenda kuwania mpira dhidi ya Cyprian Mtesigwa. Mpira ambao ulikuwa ni 50 kwa 50, lakini akafanikiwa zaidi kuchukua yeye Fadhili Anaclet Kisuga. Anakuwa anaondoka na clean sheet hii leo, kama matokeo yataendelea kusalia hivi hivi ataondoka na clean sheet kwa siku ya leo. Ameshanyanyuka tayari, hii ni drop ball. Faida inakwenda kwa mlinda lango Fadhili Anaclet, amesogezewa mahali, ameshauchukua mpira ule. Muda umesogea sana, dakika nazo zimeyoyoma mno. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, mji kasoro bahari. Wameondoka na alama tatu kwa siku ya leo, wenyeji FGA Talent wakipata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Copco. Ni full time kwa sasa, ni wasaa kwenda kusikia makocha timu zote mbili watazungumza nini mara baada ya mchezo kutamatika kwa dakika zote 90. Hapa sasa na kocha Boni, nini ambacho kimetokea na tumeona mabao matatu ya mapema sana. Uliwaambia nini vijana katika kipindi cha kwanza?
Kwanza tunashukuru mechi imeanza salama na imekwisha salama, hakuna majeraha ya kutisha. Lakini kimsingi ina maana kwamba ulikuwa mchezo muhimu sana kwetu yani. Kwa hiyo ina maana kwamba kuanzia kwenye matayarisho tulijitayarisha vizuri ili kuhakikisha kwamba leo tunapata matokeo ambayo yanakuwa positive upande wetu. Kwa sababu kiukweli kabisa ina maana kwamba tulikuwa tuna shida katika eneo la scoring, tulikuwa tunacheza, tuna create nafasi nyingi katika michezo iliyopita, lakini tulikuwa tunashindwa kumalizia. Kwa hiyo tulifanyia kazi sana eneo la finishing na fikiri imetulipa. Yeah.
Kama utatazama mchezo hivi kwa mara nyingine kwenye eneo la katika kipindi cha kwanza ulifanikiwa sana, lakini kipindi cha pili inaonekana ni kama mechi ilikuwa 50 kwa 50. Pengine ilikuwa ni hali ya kuridhika na kujaribu kulinda matokeo na kile ambacho umekipata.
Kimsingi ina maana kwamba kwenye mpira unapopata matokeo ina maana kwamba lazima wapinzani watakuwa nao wanatafuta namna ya kusawazisha. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwanza una maintain kile ambacho ulichokuwa nacho. Sasa wakati wa kumaintain kile ulichokuwa nacho, ina maana kwamba obvious nguvu ya mpinzani itakuwa kubwa kidogo, kwa sababu wewe utakuwa unalinda huku ukijaribu kufanya mashambulizi machache, wao watakuwa wanajitahidi kufanya mashambulizi mengi. Kwa hiyo lazima utapunguza labda idadi ya watu, kuweka watu wengi labda katikati na eneo la nyuma. Kwa hiyo ilikuwa ni plan yani ya kimchezo.
Coach, matokeo haya sasa yanakwenda kutoa tafsiri gani kuelekea kwenye harakati zenu za kutoka kwenye eneo la hatari?
Ligi ina maana kwamba ni marathon. Kwa hiyo kwa matokeo kama haya yataboost morali wa vijana, kwa sababu tulikaa na kuona kwamba tuko katika nafasi mbaya. Kwa hiyo tulipanga kabisa kwamba hii michezo minne lazima tujitahidi kuirescue timu, kuitoa hapa ilipo ili tuweze kufanya vizuri katika michezo ijayo. Nafikiri hii ni alert sasa kwa wapinzani wetu kwamba tunarudi sasa, au sio bwana? Kwa kama tunarudi tutazidi kuongeza nguvu ya kupambana ili tufanye vizuri katika michezo inayokuja.
Hongera sana coach. Kila la heri. Haya, huyu ni kocha Boniface Kiwale kwa upande wa kikosi cha FGA Talent wakiwa wameondoka na alama tatu. Coach, ilikuwa ngumu na ilikuwa ugumu kiasi gani katika kipindi cha kwanza kuruhusu mabao matatu mapema sana?
Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi yetu salama. Haikuwa ngumu kwa sababu tulikuja na approach, tulikuwa tunajua wenzetu wanacheza na sisi tunacheza, tukawaambia vijana wapambane nao, wawe makini na dakika 15 za mwanzo, lakini hawakufuata tulichowaelekeza, na bahati mbaya wapinzani wakapata goli la kwanza ambao liliwapa nguvu. Baadaye tukafanya mistake nyingine iliyosababisha wakapata goli la pili, lakini mwisho kabisa tulikuwa tunataka at least tutoke 2-0, tulikuwa tunaamini tunaweza tukarudi mchezoni, lakini ikatokea bahati mbaya tena kipa akaruhusu goli la tatu. Ila bado hatukukata tamaa, tumerudi dressing room, tumefanya marekebisho, tumefanya substitution tatu, nafikiri umeona timu imetulia, tukaanza kuwabana kwao, lakini hatukupata nafasi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kocha, leo nimeona mabadiliko umeyafanya hii leo. Hussein Zuberi umemchezesha kama kiungo beki, ni mtu ambaye tumemzoea zaidi akicheza kama beki wa kulia. Pengine kiufundi ilisaidia nini kwenye kipindi cha pili kupunguza makali ya FGA Talent?
Niliona Hussein Zuberi ni fullback lakini anasaidia kwenye kukaba, na katikati midfielder wangu walikuwa wakabi, walikuwa wanataka wakipata mpira wanacheza tu. Nikaona akiingia Hussein kuna kitu kitatokea, na kweli imesaidia kwa sababu umeona tumewazima katikati, tukawa tuna press kuelekea kwao. Basi bahati mbaya tukupata magoli, lakini game plan yangu ilikubali kipindi cha pili baada ya kumleta Hussein kwa sababu alisaidia kwenye ukabaji.
Coach, safu yako ya ulinzi pengine unapaswa kuitazama mara mbili mara tatu, kwa sababu mpaka sasa mabao 18 umeruhusu kwenye michezo 12. Tafsiri yake ni karibu kila mchezo unaruhusu bao.
Kweli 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 tunaelekea dirisha dogo, tutaangalia kama tutaweza kuongeza watu wawili watatu kwa ajili ya kuwa backup waliopo, na naamini itatulia. Kweli imeruhusu magoli mengi sana.
Sawa. Hongera coach kwa mchezo, lakini pia pole kwa matokeo.
Asante sana.
Haya, kocha Faisal Hau huyo tumetamatisha, tukiwa tunapata maelekezo kutoka kwake, lakini pia tathmini ya dakika zote 90 kwa kile ambacho kimetokea. Lakini hapa niko na nyota wa mchezo akiwa amefunga mabao mawili katika mchezo wa siku ya leo, na imekuwa mechi rahisi ama imekuwa mechi ya namna gani kwa siku ya leo? Umefanikiwa kufunga mabao mawili, bao moja ukifunga la kona moja kwa moja.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu. Kitu cha pili ambacho sisi wenyewe binafsi tulikaa kama wachezaji kuelekea mchezo wetu huu, kwa sababu tumecheza michezo mingi na tumepata sare michezo mingi na mingine tumepoteza. Kwa hiyo mchezo huu tulikuwa tunautaka sana ili tuweze kuendelea na hii morali yetu. Kwa hiyo napenda sana kumshukuru Mungu kwa haya matokeo. Lakini haukuwa mchezo mwepesi kwa sababu wapinzani wetu pia nao ni wazuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yote tuliyopata.
Sadiki, mabao yako mawili, lakini haya pia wapo wachezaji wengine ambao wana mabao mawili kama wewe. Yaani kwenye timu mmegawana sana mabao mawili mawili. Pengine hii huwa inatokana nini? Mwalimu huwa anawaambia nini, na pengine mwalimu huwa mipango yake ikoje? Naona kila sehemu mnafunga funga mabao.
Cha kwanza mwalimu kila tunapoelekea kwenye mazoezi huwa anatuambia, hasa kwa sisi wafungaji, tunapopata nafasi tuzitumie. Kwa hiyo nafasi imepatikana kwa mtu yoyote anaweza akapata nafasi akafunga, lakini leo nimepata mimi nafasi nimeitumia. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu na maelekezo ya mwalimu pia kama ambavyo tumeyafuata.
Wewe ni mchezaji na unacheza uwanjani hapa, uko na timu kwa muda mrefu. Watu wanaamini kwamba kuto kufanya vizuri kwa FGA Talent ni kwa sababu mmekusanya vijana wengi wadogo, yaani kwamba uzoefu hamna. Nyinyi kwenu mnaichukuliaje mnaposikia kauli kama hii?
Cha kwanza siamini kama tumesajili vijana wengi wadogo, ila kwa sababu football ina matokeo matatu, kuna kushinda, kudraw na kupata pointi tatu. Kwa hiyo sio kama tumesajili vijana wadogo, hapana, lakini tu ni matokeo ya football. Yeah.
Sawa, mimi nikutakia kila la heri na hongera.
Shukrani.
Haya, huyo ni Sadiki, nyota wa mchezo akiwa amefunga mabao mawili, lakini hapa niko na mchezaji beki kisiki kabisa, kiungo. Tumezoea zaidi kuona kama kiungo Mhando Robert Washa, lakini siku hizi tunakuona pia ukicheza kwenye eneo la ulinzi. Lakini swali kubwa, pengine bado timu inaonekana ina changamoto kwenye eneo la ulinzi. Shida iko wapi, Mhando?
Kwanza kubwa nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile tulichokifanya hapo, tumeweza kumaliza salama na tunastahili kwa kile tulichokipata. Mimi nadhani changamoto tumeweza kuipata kipindi cha kwanza. Jamaa walijiandaa kipindi cha kwanza, waliona kipindi cha kwanza tuna udhaifu kiasi gani. Sasa kwenye upande wa wings walikuwa waje kukaba, lakini wakatumia hilo gap wakatufunga zote tatu.
Sawa, pengine sasa kwa hiki ambacho kimetokea, mnawaambia nini wana Mwanza, watoto wa National kule mnakotokea?
Huu ni mpira wa matokeo matatu. Of course hili ni tokeo moja kati ya yale matatu, kwa hiyo yamebaki mawili. Tunapambana kujinusuru kutoka chini kwenda juu. Mimi nadhani ligi bado, of course bado kama mechi 13 hivi. Kwa hiyo bado tuna uwezo wa kupambana kuweza kufanikiwa pale ambapo tumefikia malengo yetu.
Mimi nikutakia kila la heri bwana. Pole pia kwa matokeo.
Shukrani.
Haya, huyo ni Mhando Robert Washa tukiwa tumetamatisha na kuzungumza naye. Kubwa zaidi tumesikia maoni kutoka kwake kwa dakika zote 90 kwa kile ambacho kimetokea hapa. Full time waliondoka na alama tatu ni FGA Talent wakiondoka na ushindi wa mabao 3-0 katika uwanja wao wa nyumbani wakiwa katika ardhi ya nyumbani Jamhuri Morogoro. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Kwa sasa narejesha matangazo haya studio kwa ajili ya uchambuzi wa kile ambacho kimetokea kwa dakika zote 90 hapa Jamhuri Morogoro.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.